Inapunguza pressure. Kwenye kumbukumbu nzuri zaidi ambayo sisi tumewahi kufaidika nayo ni kwenye mechi ambayo tulicheza dhidi ya Uganda kwenye qualification ya 2023. Mechi ilichezwa Ismailia, Sudan, I mean East, Egypt.
Okay, Ismailia.
Tukashinda goli 1-0. Wakati tumerudi hapa mechi ya pili tukafungwa sisi goli 1-0.
Tukafungwa sisi.
Maana yake ni kwamba sisi ni moja kati ya timu ambazo zimewahi kufaidika na kucheza kwenye mazingira ya neutral ground. Inawapa uhuru wa kucheza zaidi pasi kuwa na shinikizo kutoka kwa mashabiki wa timu pinzani, kwa maana ya kile ambacho pengine mashabiki wa Guinea wangeweza kukitoa wakiwa Conakry, hawezi kukitoa wakiwa hapo kwenye ardhi ya ugenini.
Yeah.
Tunaenda kwenye mechi wote tukiwa wageni kwenye uwanja. Kwa hiyo kuna hiyo faida ambayo ile pressure kutoka kwa mashabiki inakuwa haipo, na
Lakini wanasema ukanda bado tuko katika ukanda wa magharibi.
yes, tupo kwenye ukanda wa wafu.
Wafu magharibi, yes.
Yes, ukanda magharibi kwenye soka.
Kwa hiyo bado wako kama sisi tunatoka Tanzania tunaenda kuchezea Nairobi au Uganda. Kwa hiyo wametoka Guinea wameenda Ivory Coast.
Bado haupati ile faida. Yaani kwa mfano umeona Kenya wamecheza mechi yao dhidi ya Zimbabwe, wamechezea Uganda na Mbole Stadium.
Ile faida. Uganda Uganda.
Lakini haujaona ile kwamba ana feel kwamba ile test kwamba tupo nyumbani.
Kwa manyumbani.
Ugenini ni always ni ugenini tu. Hata kama utatoka kwa kiasi kidogo, lakini bado kuna ile mazingira ambayo unashindwa kuyafeel kwamba niko nyumbani.
Upo ugenini.
Na hata ukiangalia kwenye hizi mechi ambazo zimechezwa, timu nyingi ambazo zimecheza kwenye viwanja ambavyo ni neutral ground, nyingi zimeshindwa kuwa na nyakati nzuri kwa maana ya kupata matokeo ambayo ni mazuri. Wamecheza Ethiopia jana, tumeangalia hapa dhidi ya DRC, wameshindwa kupata matokeo Ethiopia akiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho walikuwa na miss. Tena wao ilikuwa ni mbaya zaidi kwa sababu kwenye uwanja mashabiki wengi walikuwa wanaonekana kuwa ni wa DRC kuliko ambavyo walikuwa wanaonekana kuwa ni mashabiki wengi wa Ethiopia ambao walikuwa ni wachache kiwanjani. Pengine hilo unaweza ukawa unalisubiria kuona nini ambacho wachezaji wanaweza kufanya. Kinachoamini ni kwamba watapunguza ile pressure ambayo wangeweza kuwa nayo endapo kama wangecheza kwenye dimba ambalo lina vibe kubwa kutoka kwa mashabiki. Na ukiangalia mataifa ya magharibi mengi yamekuwa ni mataifa ambayo mashabiki wao wanazipenda sana timu zao za taifa.
Ndio.
Yaani idadi ya mashabiki ambao wanajitokeza viwanjani kwenye mechi za national team na mashabiki ambao wanajitokeza kwenye ngazi ya club, mashabiki ambao wanakuwa kwenye mechi za timu ya taifa, unaona ile vibe yao jinsi ambavyo inakuwa.
Wagana tu ndo wanaumia.
Wagana lakini waliujaza uwanja kwenye mechi ambayo walicheza Kumasi.
Wanajaza uwanja.
Na ni timu yake.
Ah, kweli? Ndio maana basi kumbe ana
Unaona anajitahidi kukata kona hiyo timu yake.
Na pointi moja kwenye kundi kaka.
pointi moja michezo miwili.
Hali ngumu, hali ngumu kweli kweli, mechi mbili.
Nikwambie tu kuna ile mechi ya Guinea na DR Congo. Pale katikati kuna mtu mmoja anaitwa Abdoulaye Toure, nahodha.
Ndio.
Kaenda juu na nguvu sana.
Yaani yule unasema ni test nyingine, ni Panomo ambaye yupo kwenye upande mwingine wa Guinea, kama ambavyo Panomo alifanya kwenye mechi iliyopita. Mnyanya amezungumza vizuri jinsi ambavyo alikuwa anakata ile mirija ya kiuchezaji kwenye eneo la midfield. Unategemea pia leo unaenda kukutana na test hiyo hiyo ya Toure kwenye eneo la midfield, kwa sababu ni kiungo ambaye ananusa hatari, lakini anatumia vizuri ile umbo lake kwenye kuwanyanyasa kwenye eneo la midfield na anaonyesha ule utawala wake kwenye eneo la kiungo. Pengine unajaribu kuona jinsi ambavyo timu yetu inacheza kwenye mechi kadhaa ambazo sisi tunacheza, sio nyumbani, sio ugenini. Mara nyingi tumekuwa na uchaguzi wa kikosi ambao sisi hautupi option ya kwanza kuwa timu ya kwanza kushambulia. Yaani uchaguzi wa kikosi chetu mara nyingi sio timu ambayo inakuwa na option ya kwanza kwenye kushambulia. Rejea kwenye vikosi vyote ambavyo vimecheza mechi za kimashindano kwa siku za hivi karibuni, tunakuwa na wachezaji wachache ambao ni attacking minded. Yaani wale ambao kabisa unasema hawa ni washambuliaji pase. Unaweza kukuta kwenye mechi idadi ikiwa kubwa zaidi ya wachezaji wanne. Lakini mostly tunakuwa na wachezaji watatu kwenye ile eneo na kushuka hapo tunakuwa na wachezaji ambao wanazuia. Ndio maana hata kwenye mechi ya juzi ambayo tulicheza dhidi ya Ethiopia ilikuwa na Clement Mzize, ilikuwa na Faisal Salum, ilikuwa na Edwin Balua.
Ndio.
Lakini the rest unaona kina Nickson Kibabage, unarudi kwa kina Himid Mao, unarudi kwa kina Novatus plus back three, ile back four ambayo ilikuwa pale, wote hao ni wenye asili ya kuzuia. Ukienda pia kwenye mechi dhidi ya Zambia ambayo tulishinda goli 1-0, Waziri Junior alianza kwenye eneo la kushambulia Faisal Salum, lakini idadi kubwa wachezaji pia walikuwa ni wale ambao ni wenye akili ya kuzuia zaidi ama wana tabia za kuzuia zaidi.
Ya kuzuia.
Kwa hiyo sisi tunasubiria kuona mpinzani anaweza kutupa pressure kwa namna gani na sisi tukahimili hiyo pressure, then sisi tunasubiria kujibu kile ambacho mpinzani huwa anakuja nacho.
Anakuja nacho.
Sasa kwenye kujibu kwenye kile ambacho mpinzani anakuja nacho ni namna gani ambavyo mtakuwa na speed kwenye kutransit kutoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia. Ndio maana unaona option nyingi ambazo zinawachagua wachezaji. Wakati tukiwa na Simon Msuva alikuwa anatupa hiyo faida ya kukimbia zaidi kwenda kushambulia kwa uharaka kwa wapinzani.
Mnodo
Sasa hivi tunayo Clement Mzize, tunayo Edwin Balua. Hawa ndio ambao unategemea kwenye mechi ambayo tunacheza. Wao una huo uharaka wa kujibu kwamba sasa tumeshazuia, twende tukashambulia kwa uharaka zaidi.
Hivi mwenye physical ya kutosha kama nani pale mbele? Sasa mechi ya Ethiopia kule mbele ilikosekana pia kama mtu mwenye nguvu hivi ya kuweza kuwasumbua wale madefender wa Ethiopia kama Kibu ambaye alikuwa yuko fit katika mchezo
Michezo ambayo amecheza hivi karibuni.
hata ikiwa kipindi kile anachezea Star.
Mimi nafikiri issue sio kuwa na nguvu. Unajua kinachomtofautisha Simon Msuva na Mzize na Balua sio kasi peke yake. Mpaka maeneo ambayo Msuva huwa anakimbia kuombea mipira.
Okay.
Msuva anaombea mipira kwenye half spaces, kwenye nusu nafasi. Mzize na Balua wanaombea kwenye touchline.
Wide, kwenye touchline huku
Unanielewa eh? Yaani mpira wao wanakuwa mbali zaidi na goli kuliko Simon Msuva.
mbali na goli kuliko Msuva, yes.